Refresh.
Well, hii ni Infinix Note 11. And of course I'm so glad kuwa na hii simu hapa ili niwaoneshe unboxing tunaifanyia hapa hapa exclusive kabisa. Hii ni Note 11 ambayo inapatikana sasa hivi katika maduka yote ya Infinix kwa bei nafuu kabisa. Jipatie simu yako ya kijanja, lakini nisizungumze sana. Let me see naifungua vipi sasa. Utaikuta hivi kwenye boksi. Yep. And iko namna hii. Wow. Kuna cover kwa ajili ya simu yako, cover muhimu sana ili simu yako isipasuke wala isi crack. Ila pia kuna earphones. Well, ukiachana na hivyo kuna charge yako USB ikiwa na charge, kila kitu kipo kama hivi unavyoona. Hii ni Note 11 Pro Infinix na hii ni Note 11 mpya kabisa kutoka kwenye maganda yake. Yaani ni simu ya kijanja in short. Sijui nikueleze vipi unielewe, lakini utanielewa zaidi pale ambapo utafika katika maduka yote ya Infinix na kujipatia simu zako za Note 11, whether ni Note 11 plain ama Note 11 Pro, ili uweze kufaidi yaliyomo ndani ya hii simu. So just do that and thank us later.
Refresh.
Alright, so tukirudi back on Refresh, story ya kwanza kutoka nyumbani, tupo na Stamina. Amepita leo kwenye Refresh na tumepata nafasi ya kuzungumza naye kuhusiana na ngoma yake ya Mr. Bonventure ambayo inavyoonekana ni diss track kwa ajili ya Young Dee. Kama mstari ambao unasema, so hao mapakarapa hawaniwezi mimi panyarodi.
Pakarapa wezi nasa panya rodi, mnawapa kubwa
Mapaka rapa. Paka rapa pekee tunamjua Bongo ni Young Dee, of course. Kila mtu anafahamu hilo. Sasa una nini cha kuzungumzia?
Mimi kwanza mimi sina ugomvi na Young Dee. Sina ugomvi na Young Dee na sijawahi kuwa na ugomvi na Young Dee. Yani sijawahi kuwa na ugomvi naye. Na sikumbuki mara ya mwisho naye nimegombana naye lini. Na hata tukionana tunasalimiana, yani hatuna ugomvi wowote ule. Ugomvi labda awe nao yeye, ila mimi sina ugomvi wowote na Young Dee na tuko sawa tu. Yani sijui sasa kwenye hiyo unavyosema na Young Dee hapo kaingiliaje ingiliaje.
Unadhani kwa nini labda pengine wimbo wako na kuna baadhi ya bars zinamleta Young Dee hapo na inaonekana una tofauti naye?
Zipi? Hebu niambie labda nikusaidie.
So hawa mapaka rapa wezi nasa panya road, mnawapa kubwa wana udogo wa fikra.
Mimi simjui paka rapa.
So?
Yaani simjui paka rapa. Yaani kwamba Young Dee ndo paka rapa. Hiyo labda ni anajiita yeye tu, lakini mi sentence yangu haihusishi na uhitaji wake wa yeye kuwa paka rapa. Yaani si yeye kujiita hivyo na kauli yangu mimi, ndio maana kuna neno paka na neno panyarodi. Sijui unanielewa. Hizo ni metaphors tu, uchezeaji wa maneno, lakini havihusishi kabisa na sijamlenga mtu yoyote. Kumlenga mtu ni mpaka umtaje. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo kusema kwamba hata mapaka rapa huwezi niweza panyarodi, no, nimedogoa tu, ndio maana nikasema panya, unajua panya na paka, unajua paka ni mkubwa kwa panya, unajua hicho kitu eh? Lakini panyarodi hahusiki kabisa. Panyarodi sio mnyama, sio mnyama, ni walikuwa ni kikundi cha watu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa ni uchezaji wa maneno tu, lakini haina diss yoyote ile ndani yake na wala hakuna ugomvi wowote. Hata ukienda ukimpelekea mic Young Dee, ugomvi labda awe nao yeye, lakini mimi sina ugomvi na Young Dee na ninamheshimu kama msanii mwenzangu, ndugu yangu, rafiki yangu, tumeshakuwa naye kundi moja, tushafanya vitu vingi na I got love.
Sawa, sawa, unapinga, lakini inavyoonekana ni kwamba katika kundi lenu la Mtuchee, baada ya Young Dee kudai kwamba yeye ni mkubwa kuliko wewe na Country Boy au kuliko nyie wote, hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Kaonekana kama dogo anataka kuleta dharau. Sasa ameshakuwa, ameota mapembe, anataka kutuletea dharau watu wazima eti.
Kushindana kwenye biashara ni kawaida. Shindana kwenye biashara hiyo ni kawaida kabisa, wala haihusishi ugomvi. Kushindana kwenye biashara haimaanishi ndio tuwe wagomvi. Hakuna, haiwezekani. Tulishindana kwenye biashara ya Mtuchee, basi na maisha yakaendelea. Anapiga mitikasi yake na mimi napiga mitikasi yangu na maisha yangu na mambo yangu, lakini wala hatuna ugomvi wowote, yani na uhakika 100%. Mimi na Young Dee hatuna ugomvi.
Na wala hujui kama anajiita paka.
Na wala si, yani mimi kuhusu yeye kujiita sijui nani nani hizo, yani hizo ni hata nikizisikia haimaanishi kwamba eti ndo nimeweka eti ndo nimemDCA. Hamna. By the way mimi ni koti neno langu. Mimi siwezi poteza muda wangu kumdisi rapper. Sina huo muda. Na ndio maana sijibu gidisi.
Tuma disi unayotaka wewe. Karekodi hadi album ya disi, huwezi kunisikia mimi nakujibu. Kwa sababu gani? Muziki ni biashara. Yani ninavyokujibu mimi naingiza nini? Mabifu ya wenzetu ya Ulaya yamefanikisha sana maisha. Mabifu ya kina 50 Cent, kina Fat Joe, kina Rick Ross, watu wameingiza mipunga. Nataka tudisiane tutue na mabifu, mimi nanisaidia nini? Yaani mimi niende studio nije kwa Touch hapa eti nimlipe Touch ili nikudisi wewe? Ha, siwezi fanya hicho kitu mwanangu. Naheshimu sana baadhi zangu. Kwa hiyo siwezi kufanya kwa ajili ya watu. No disrespect kwa rapper yoyote yule, lakini hayo sio maisha yangu. Na wala sina ugomvi na rapper pia yoyote.
Anyways, aside from that, pia tupo na Radiant, mafuta namba 1 Tanzania, of course my favorite kabisa, yanafanya ngozi yako ya kichwa kubaki kutaradadi 24/7, ila pia nywele zinakuwa na afya muda wote, ndefu, laini, nyororo, vyovyote vile unavyojisikia, na yanapatikana kwa bei sawa na bure Tanzania nzima, maduka yote, saluni zote. Kwa hivyo chukua ya kwako and just enjoy the goodness in Radiant. So chukua ya kwako and thank us later. But of course on the other side pia tupo na Vodacom, mtandao super pekee Tanzania. Vodacom bwana ni moja kati ya mtandao ambayo nakubali na ukubali sana kwa sababu vitu vyake ni moto, mambo yake ni super kama mtandao wenyewe. Na kama hautumii mtandao huu wa Vodacom, then you'll be missing out vitu kama internet yenye kasi ya 4G, kuwasiliana bila kukwama, kutuma na kupokea pesa kimataifa, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee ya Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza.
Refresh.